Kupata fadhila tu huyu anayemswalia Mtume. Shekhe akaendelea, wa bidari lkhuldi halla, wa bidari lkhuldi,
Allah.
Allah.
na katika hiyo nyumba ya milele ambayo ni pepo, halla, ataingia katika nyumba hiyo,
Mm.
atakuwa mkazi wa nyumba hiyo,
Atakuwa amefikia
katika nyumba hiyo
Mm. Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
yatamalla, atakuwa anaishi huku akiwa anaenjoy katika tamalla, yatamalla, istamta, yastamtiu.
Tayyib. Tayyib.
Mle ndani kuna vitu vya kumfanya mtu aenjoy, yani aburudike, ajisikie raha. Magadeni ya mle ndani, miti, mito, mahuru laini na vitu vingine vyote vitamfanya huyu mtu awe yatamalla, yastamtia. Kwa hiyo kwa kusikia maneno haya ya shekhe, bila shaka kila mmoja aache uvivu, amswalie Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
hatimaye apate fadhila na afikie katika hiyo nyumba ya milele ambayo pepo, hatimaye enjoy ndani yake.
Amin.
Je, mtume huyu ni mtume gani ambaye watu wanatakiwa wamsifu, wamswalie?
Mm.
Mtume ambaye amefikia kiwango hicho kweli cha kwamba watu wengine wakae wamtakie rehema yeye. Balagha ula bikamalihi, kwa ile kamali ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia amefikia alula utukufu.
Bikamali.
Alafu kashafa duja bijamalihi, lakini pia ameondosha giza usiku kwa ile jamali yake,
Bijamali. Mm.
giza mzito.
giza zito kwa ile jamali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia.
Mm.
Hasunat
Jamiu khisalihi.
hasunat,
Jamiu khisalihi.
mambo yake yote ni mazuri, hana jambo baya mtume. Watu wa kileo wanasema mtume hana baya, yote ya mtume ni mazuri.
Eh. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyo ndo msemaji tumemsikia Bwana Safwani akimnukuu, lakini pia akamnukuu msemaji mwingine ni Salahuddin Nuruddin Uwais ibn Muhammad al-Qadir akimweleza mtume, aya taibat al-asna, e Madina iliyopendeza.
Mm.
Shekhe anaongea na Madina, anaikhatibu Madina, na
Anayekhatib.
Mm.
huenda ikawa ni majazi ya kukusudia, lakini ndo anaongea na tashkhis, wanasema watu wa balagha. Kaipa sura ile Madina kama vile mtu anaongea naye. Aya taibat al-asna, ewe Madina uliopendeza, bizuwari al-Mustafa, kwa kule kuingia na kutoka watu wanaokuja kumtembelea nani?
Mm.
Mtume sallallahu
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mji ukiwa unaingia watu na kutoka, ndio mji unaopendeza. Leo Kariakoo ile watu ambao wasiingie pale, ile Kongo itakuwa kwenye sura gani? Kaiangalia Kongo ya mchana, Kongo ya saizi
ovyo.
tofauti. Kongo ya mchana imenoga, wasema wenyewe watu wa nyumbani kule kuchere.
Mm.
Aya taibat al-asna, ewe Madina uliopendeza we. Lakini kupendeza kwako wewe bwana Madina, bizuwari Mustafa tu, kwa kule kuingia na kutoka wale zuwari Mustafa. Fatibtu,
Mm.
mimi nami pia nimependeza.
Ya salam.
Nami pia Sheikh Wesu anaambia Madina, nami pia nimependeza kama tibti, kama umependeza wewe.
Mm. Do.
Cha kupendezesha wewe ni zuwarul Mustafa, mimi binuri Muhammadi,
Sallallahu alayhi wasallam.
kilichonipendezesha mimi mwenzako bwana Madina ni nuru ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe umependezeshwa na wale zuwari. Tukiwaambia wasije corona, Madina imepooza, si ndivyo? Kama tunavyoona Kongo ikifika usiku.
Tayyib.
Fatibtu kama tibti binuri Muhammad.
Kama tibti binuri Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na basi tumesikia leo alipopita Sheikh Ustaz Safwani, fatibtu kama tibti, si kuchanganya changanya kama tunachanganya changanya vingine tu, fatibtu fatibtu shaghala bagla kabisa, sio fatibtu kama tibti.
Mm. Mm.
Sheikh anaeleza ile Madina, fatibti, nami pia nimependeza. Kama tibti, kama vipendeza wewe. Wewe umependeza na nini? Zuwari Mustafa.
Mimi sikuwa hivyo,
Mimi si kwa hivyo, binuri Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nimempenda sana, nimemsalia sana, basi sallu ala
Nikapendeza kwa ile nuru yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alifun